Jua linachomoza taratibu na kueneza mwangaza wake kila upande wa nchi. Lilifanya jitihada kubwa ya kuliondosha giza lililotanda kwa takriban saa 11. Ndege aina kwa aina waliruka huku na huko na kuimba kwa furaha kuashiria siku mpya. Mungu Hakopeshwi ni riwaya yangu ya kwanza na riwaya ambayo imenifikisha mahala ambapo sikutarajia kufika. Riwaya ambayo imekubalika na watu wengi kuliko ambavyo vile ambavyo nimetegemea. Nashukuru kwamba alhamdulillah riwaya kuna watu wamekutokea kuiamini kushinda nilivyoiamini mwenyewe. Mpaka naitoa Mungu Hakopeshwi, sikujua kwamba itaweza kuchukuliwa namna hivi ambavyo ilipofika.
Tuzo ya Mabati-Cornell ni ya Afrika nzima, kwa sababu sisi wenyewe ambao tunashughulika na tuzo hii ni watu ambao tuamini kuhusu umadhubuti wa Afrika. Kwa hivyo ni tuzo ya kila Mwafrika yoyote anaweza kushiriki, maadamu anaweza kuandika kwa Kiswahili.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mwalimu Ali Mwalimu Rashid, mkufunzi wa SUZA, ambaye alinishauri nishiriki kwenye hii tuzo ya Mabati-Cornell ambapo sikuijua hapo kabla, na pia sikuwa na kujiamini kiasi hicho kwamba naweza kushiriki kwenye kazi za watu wengi na nikaweza kuibuka kwa mshindi. Lakini inaonekana kwamba Mwalimu Ali Mwalimu aliniamini zaidi ambavyo nilivyojiamini, na hatimaye nikashiriki, na alhamdulillah Mungu kajalia nimepata tuzo ya Mabati-Cornell, na leo hii nimefika Ujerumani kwa sababu ya tuzo niliyopokea mwaka 2018. Zainab alikuwa mwanzo ni mtu ambaye alikuwa hajiamini na hakiamini ambacho kile anachokifanya, lakini sasa imekuwa baada kutoka Mungu Hakopeshwi, imekuwa kwa kiasi fulani naweza kujiamini na naweza kuzungumza na watu tofauti, wenye rika tofauti, wenye mitazamo tofauti ya kimaisha, na tunabadilishana mawazo, na nasoma kupitia watu wengi zaidi na watu walionipita umri pia na walionipita elimu. Na kwa vile bado naendelea kusoma kupitia kwa watu, kwa sababu baada ya kutoka Mungu Hakopeshwi kuna watu wamenifuata wenyewe wao kunipa ushauri, kunipa nasaha zaidi, na kuna wengine ambao walithubutu kunihadithia hadithi zao zilizotoka kwenye maisha yao kweli, na wakataka niziandike kwenye maandishi ili watu wajifunze kupitia yale ambao wao wamepitia. Ni hilo, na hapo ndo napozidi kusoma mfungamano wa maisha ambao watu tofauti wanaishi, kwa sababu maisha yako mwenyewe binafsi huwezi kujua nini watu wanapitia kwenye maisha yao. Lakini kwa vile watu sasa wamekuwa wananifuata wengi, mwanzo nilikuwa nahisi kwamba wanawake tunapitia matatizo mengi, lakini kuna wanaume zaidi ya wawili watatu wameshanifuata na wamenionyesha matatizo ambayo wanayopitia kwenye familia zao, wanaopitia kupitia wanawake pia. Kwamba wanawake sisi tunaona kwamba tunanyanyaswa, tunadhalilika kupitia wanaume, lakini kumbe kuna kinyume chake. Wako wanaume ambao wanadhalilika kupitia wanawake. Kwa maana hiyo, kama ni mwandishi wa fasihi, bila shaka unatakiwa uwe Unagusia sehemu zote, na huwezi kugusia sehemu zote isipokuwa wewe unajua nini ambacho kinapitia upande wa kushoto na upande wa kulia. Naweza kusema kwamba Mungu Hakopeshwi niliandika kama miujiza labda, kwa sababu kipindi kile pale nilikuwa niko ndani, sijui maisha ambayo yako nje, na nilichokiandika kingi labda kama kimenipitia tu kwenye fikra zangu, lakini baada kwamba nimetoka nje, nimekutana na watu, nimekutana na maisha tofauti, nimeona uko uhalisia wa 100% ama zaidi, kwa sababu kuna watu wanapitia mengi kwenye maisha. Kusema la kweli, mimi kwenye maisha yangu mwenyewe sikuyapitia yale ambayo nimeandika, lakini yapo maisha watu wamepitia na bado yako zaidi ambayo yale niliyoyaandika. Ina maana kuna vitu vingi sana vinataka kuandikwa, kwa sababu wanawake wamenyamaza kimya kwa muda mrefu, lakini baada kwamba katokeza mmoja, kama wengine wamepata mwamko kwamba kumbe tunaweza kuzungumza tukasikilizana. Inaweza kuwa athari sionekane leo, lakini tunaweza kukitengeneza kizazi ambacho kinafuata, wakaona maandishi ambayo tumeyapitia sisi na athari zake zile tukuta. Bila shaka wao baada ya kusoma maandishi tulioachia wataona ipo haja ya kubadilisha huu mfumo wa maisha. Bila shaka kutatokea athari hata kama baada ya miaka mbele. Nategemea hili.
Ninachokusisitiza, usije kuterereka juu ya maamuzi yako baada ya sauti ya Bwana Ahmed kupanda juu. Kumbuka, hakuna atakayekusaidia kwenye matatizo ya ndoa yako ila mwenyewe nafsi yako. Unamwona mama yako anavyohangaika nayo peke yake. Hawa wazazi wako waliokuchagulia mume wapo wapi? Basi usiruhusu matatizo kabla furaha yako. Nami nakuahidi kuwa nitakuwa upande wako wa kulia.
Baada ya kupokea haya niliyopokea kutoka kwa Mungu Hakopeshwi, nimepata nguvu zaidi na ari zaidi ya kuendeleza kuandika, kwa sababu mbali ambayo yale ambayo ninaona mimi ninayotaka kuandika na yako ambayo watu wanataka waandikiwe, kwa sababu kuandika ni uwezo wa mtu, si kila mtu anaweza kuandika, lakini kila mtu anayo hadithi. Kwa maana hiyo watu wanaleta hadithi zao, na ziko ambazo nimeanza, ziko ambazo bado sikuzianza, lakini ziko hadithi ambazo huwezi kuamini kama yanapotokea kwenye maisha kweli, kwenye maisha ya mtu, labda tuseme labda hadithi ya kubuni, lakini kweli watu wanapitia maisha hayo. Na yale yale ambayo yanayoathiri ni tamaduni ambazo tumezijenga na tukazifanya kama ni ndio dini yetu ya kuifuata, lakini yamekuwa na athari kubwa na watu wanaendelea kuteketea na hawawezi kujikwamua. Wajikwamue vipi? Kwa sababu ishakuwa ni mila zetu, ni tamaduni zetu, na kitu ambacho kinaweza kubadilishwa kikabadilika na tukapata athari iliyokuwa nzuri zaidi na jamii iliyo bora.